Tulitambue taifa letu na tuishi kwa maadili ya taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana vijana kutambua kwamba nchi yetu inawategemea ninyi vijana sasa na hata baadaye. Kwa hiyo tunapokuwa na utandawazi, tutumie utandawazi katika kuleta maendeleo, lakini tusitumie utandawazi katika mambo ambayo hayana tija kwa taifa letu. Huo ndio wito wangu kwa vijana. Vile vile ningependa kutumia nafasi hii kuwakumbusha wakuu wa shule na walimu wote kusimamia kwa weledi malezi ya wanafunzi, ikiwemo kuimarisha kitengo cha malezi na ushauri nasaha. Nitumie nafasi hii kukemea vikali vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinafanywa na baadhi ya shule, walimu katika shule zetu. Tumeshuhudia shule ya sekondari ile ya St. Florence ambayo mwalimu anafanya vitendo vya udhalilishaji. Serikali haiwezi ikavumilia vitendo vya namna hiyo, na serikali pia haiwezi kuvumilia kuwa na shule ambazo hazihakikishii watoto usalama wao. Unajiuliza katika akili ya kawaida, yani shule inampangia mwalimu wa kiume kuwasindikiza mabinti. Kuna taratibu zetu za kulea watoto. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha usalama wa watoto wanapokuwa shuleni, na niwahakikishie Watanzania kwa ujumla kwamba serikali itahakikisha kwamba yoyote yule ambaye anafanya vitendo vya kuwadhalilisha watoto shuleni, serikali itachukua hatua kali. Na niwahakikishie Watanzania kwamba swala la St. Florence la shule ile, wanafunzi wale ambao walikuwa wanawadhalilisha watoto kijinsia linafanyiwa kazi na vyombo vya dola, na baada ya uchunguzi huo serikali itaweza kusema hatua ambazo zitachukuliwa, lakini niwahakikishie kwamba zitakuwa ni hatua kali, kwa sababu ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo niombe sana walimu tuzingatie maadili ya kazi zetu. Naomba pia tutambue kwamba sisi ni walezi. Hivyo vitendo unavyofanyia mtoto wa mwenzako unaweza ukamfanyia mtoto wako. Kwa hiyo tujitazame sana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tusimamie nidhamu, sheria, kanuni na taratibu katika utoaji wa elimu katika nchi yetu, ili tuweze kuimarisha nchi yetu na tuweze kupata vijana wenye maadili. Watoto watapata wapi maadili endapo kutakuwa na baadhi ya walimu ambao hawana maadili? Kwa hiyo maadili mema ambayo walimu watayaonyesha katika kwa watoto ndiyo yanaweza kutusaidia kujenga vijana ambao watakuwa na maadili ya Kitanzania.